Oya, mambo vipi mtazamaji wa Revolution Media? Tumemtembelea director mkubwa kambini Dzaleka na nje ya kambi, na tutakwenda kuongea naye mawili matatu kuhusu kazi yake na lini alipoanza kazi hii. Habari za saizi kiongozi?
Salama boss.
Mambo yanaendeleaje?
Ah, shwari kabisa.
Kazi ipoje?
Ah, tunapambana tu.
Asante sana, labda tukufahamu.
Yeah, kwa majina naitwa Fis Pro, Fiscan Director. Yeah, niko director wa music video. Then niko producer, something like a producer, something like a visualize. Mtu anafanya kitu kenye kiko visualize.
Visualizer. Asante sana. Kazi ulianza mnamo mwaka gani?
Nikumbuka mwaka ambao nilianza kazi, nilianza vizuri vizuri 2000, 2020, 2020, combien? 2017 ou 2000 something, 2018 hivi.
2017, 2018.
Ah, 2018, yep.
Nini kilichokuingiza kwenye kazi hii?
Yep. Kitu cha kwanza kenye kiliniingiza kwenye kazi, first of all ilikuwa ka inspiration ya mtu fulani hivi ambaye nilienda mvisit kwa nyumba yake. Kufika kwa nyumba yake, lakini the way nilikuta alikuwa busy kwenye vitu vya production, video ana edit, nikajikuta tu na mimi nikapenda tu hiyo Hugo Pro.
Alikuwa nani huyo? Hugo Pro.
Yep.
Ukipenda kumaanisha kwamba je, baada ya kuona jinsi alivyokuwa akitumika, yeye ndiye aliyekufunza au baada ya kuona hayo kuna mtu uliyemkaribia na akakufunza?
Yep. Huyo huyo Hugo Pro ndio mtu ambaye alinifunza tena, nilitake time kwake kabisa. Ni mtu ambaye mwenye nikisema leo niko hapa Fiscal, anachangia sana kwenye kwenye kazi yangu.
Anachangia. Na yeye Hugo wakati alipokufunza, maana kuna wengine wanamsemo kusema ya kwamba mkono mtupu haulambwi na kitu cha bure akipo tena kwenye maisha haya sasa hivi. Je, kuna kitu ulichompatia au ulitumika bure tu au alikufunza kwa bure?
Yeah, kwanza niseme ilikuwa ni kosi ambayo alikuwa anasomesha kwenye Vijana Afrika. Then nikaenda huko nika apply, lakini nika apply na mimi sawa wanafunzi wote jinsi wana apply. Baada ya ku apply then akaona the way nilikuwa najituma kwenye shule, akaniita nyumbani yake nikaanza tumika huko. Tunajua tena the way ulitumika, the way unampatia na yeye mafanikio, jina inaenda, tunapush si wote wawili.
Mna push. Kwa sasa hivi yeye Hugo anapatikana kwenye nchi gani?
Ah, yuko hapa, yuko hapa Malawi.
Kuhusu kazi yako na kazi ya Hugo, tunamsikia sana Fiscan Fiscan au watu wa fisi. Siku hizi nasikia hata watoto wadogo wanasema Fiscan Fiscan au watu wa fisi. Je, kwa nini hatumsikii Hugo na ndiye aliyekufunza kazi hii?
Yeah, mimi naweza sema baada ya Yugo kunifunza alifika naweza sema nilikuwa hata mtu wa mwisho mwenye Yugo alifunza, kwa sababu kipindi alinifunza mara moja akaacha na kwenye production akaanza endelea kwa vitu yake ya DJ tu, akajifocus kwenye DJ.
Yeye kama mwalimu wako alitumika na watu wangapi wakubwa wakati anakufunza wewe kazi?
Yeah, alitumika na wasanii wakubwa wakubwa sana.
Kama nani?
Okay, bakina ba zamani hapo, kwa sababu mimi nilikuwa siaingia kwenye industry sana vizuri vizuri, lakini yuko alikuwa anatumika na artist like wakina ile kipindi kulikuwa huyu nani anaku Lucius Banda, watu ba hivi alitumikaka nabo kwenda kuba produce na huku kwetu hapo petu kambini alitumika sana, na tuseme mfano wote walikuwa wanatembea, kulikuwa jina ya Yugo kwenye production, kwa sababu alikuwa mtu mwenye alikuwa anafaa vizuri sana. Unaona, ndio hivyo.
Nini kilichomtoa kwenye pitch?
Kumtoa Yugo kwenye
Kwenye kazi hii ya Udirector.
Yeah. Okay, Yugo alikuwa anafanya kazi zilikuwa most even kazi tatu Yugo Pro unasikia hapo. Na alikuwa anajiita multimedia kwa sababu alikuwa anafanya audio production, anafanya DJ, anafanya na video. Lakini walikuta the way vitu vinakuya nyingi, unaanza shinda hata kubi manage. Unakuwa jikuta wa video anakuwa tafuta video. Hiyo kipindi ndio kuku booking ya nani? Ya bu DJ. Hiyo hiyo unasikia msanii anataka audio yake na akasema inabidi ni focus kwenye kitu wapi? Kwenye kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Ndio maana alijifocus kwenye bu DJ.
Wewe kama Fish, wakati ulipoingia kwenye kazi hii na ukaanza kufuatilia kazi hii, ni video gani iliyokutoa na watu wakasema ya kwamba hapa sasa tumepata director mpya?
Yep. Video ambayo yenye nilitumikaka ikaongeleaka ilikuwa nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Chana Vibaya. Ni nyimbo ambayo ilikuwa collaboration, mlikuwa most even ba artist batatu, Zuma Boy, Landry, Dani Panzulu, balikuwa baine hadi na Clara. Ndio hapa ni nyimbo ambayo nilifikaka kwenye studio nikakuta hiyo vibe ilikuwa kwenye studio, nikapenda audio, akwa ushuti kitu yenye Unapenda, unafanyaga vizuri. Ndio nyimbo ambayo nilishoot. Sasa unakuta kwenye hiyo nyimbo kulikuwa majina ya watu tofauti tofauti, mwachana vibaya, mlikuwa majina. Sasa inabidi nyimbo iende, watu waanze hey, balikuwa wanachana banani, balikuwa wanachana. Sasa unajikuta hiyo nyimbo kipindi ilienda hapo, jina ya Fisi ndio naweza sema ndio fasi.
Wakati huo ulipokuwa unafanya kazi hiyo, walikulipa pesa ngapi?
Yapo, unaona hiyo kipindi, siwezi danganya, hiyo kipindi tulikuwa natafuta jina, haikuwa hizi kwa sababu nilikutaka kulikuwa ba director wakubwa kabisa, na mimi nilikuwa nasema hapa ndio naingia mgame. Kitu nilisema kilikuwa kwa sababu hapa tulikuwa na materials hiyo kipindi, inabidi tuanze book materials. Msanii akajitolea akaenda book materials, vitu vingine vingine vya kwenye seti, malaiti, tulienda tuna book hapo. Mimi nikawa okay, this washa book. Unaona kama mtu ana book everything yake, I hope everything now is what is good, something is perfect. Hapo na mimi ilikuwa tu mimi niende nihakikishe, kwa sababu mimi nifika kwenye location, kamera zipo, light zipo, inabidi tu mimi nianze tembea na idea zangu, ndio kisi ile video ilikuwa.
Wakati ulipoingia kwenye kazi hii na ukasema ya kwamba ukaanza kushuti, kwa jinsi nilivyosikia umesema ya kwamba ulikuwa unashuti kwa bure. Je, kuanza ulipoanza mpaka sasa hivi umeshafanyikiwa kupata vyombo vinavyokuwezesha kuendelea na kazi au mpaka sasa hivi unaendelea kubuka?
Yapo, vyombo vipo. So unajua the way muda yuko naenda na sisi tunaenda na kujiongeza. Unaona the way uko hapa wa ile, najua na we next year hawezi upende ukue tena hapa. Napenda unabidi ofisi tunatembea hivi. So baadhi miaka iko naenda na basi tuko naenda na kufanya, tuko naenda na kujiongeza na sisi.
Asante. Unasema ya kwamba lazima kwenda na jiongeza. Je, Nina matumaini kwenye kazi ya video production au photography ni kazi au ni vyombo vinavyoomba pesa nyingi sana, na kwa kununua kamera moja inaomba labda tuseme milioni kwenda huko.
Ndio kabisa.
Je, ni nani aliyekusapoti kununua vyombo hivi?
Yeah, kwenye vyombo kwanza niseme kwanza kitu ni ambaye nashukuru, mimi nakuwa mtu ambaye anaweka hela sana. Mimi naweza lala njala lakini ninunue kitu kenye cha production kile mimi najua au next time hiki kitu kinaweza nisaidia. Watu ambao washanisogea wanajua mimi nakuwa mtu ambaye anajitolea kusema ninunue kitu na nanunua. Kusema vyombo ambavyo nilinunua ni baadhi tu ambayo nilibahatika kupata kazi Blantyre, nilipata ilikuwa contract kubwa sana ya company, inabidi nitengeneze documentary. Hela ambazo ziliingia ilikuwa hela nzuri kabisa zenye wase hata hizi miaka nilitumika hizi hazikuwa hizi miaka zile.
Kama ngapi?
Wewe unataka niingilie usiku. Unaona hapo, na mimi nikasema hapa inabidi ni update kazi yangu, bantu waone quality kwa tofauti na hiyo. Na ukiangalia mwaka 2026 nilikawia sana kutumia. Kuanzia mwaka 2025 kumamshemisho nilianza katala kutoa production kwa sababu ilikuwa ni plan ambayo nilikuwa shakuwa nayo, nikasema hapo nikianza kazi ambayo materials zangu zote zifike. Hapo nikizani hapo materials zote ishafika, tuseme hapa tukiingia tunaingia kabisa.
Asante sana Director Fiskan. Kwa kazi ambayo unayoendelea kuifanya, je, ni changamoto gani unayoipitia kwenye kazi hii yako?
Yeah, changamoto naweza kuambia changamoto ni nyingi sana. Kwanza changamoto naweza sema kwanza ni ba artist. Unajua ba artist ni bantu ambao benye banatuzinguaka sana. Wewe mnaona tu video inatoka lakini hawezi kujua changamoto ilipita. Artist anaweza kuwa anasema director, naona hiyo video ulitengenezea huyu mwenzako msanii video kali na mimi nataka hiyo video. Ukimletea hiyo budget sasa alete hiyo video. Anakwambia hapana. Mimi sikuwa nadhani ni huyu jamaa kuna pesa. Unakuwa jikuta hiyo kitu ndio kitu kwanza tunaweza sema changamoto. Na kitu kingine tena kilikuwa na tukosi changamoto ilikuwa materials. Kupata materials inabidi tuende town to book materials kwa director wakubwa, unajikuta na kukatia time. Lakini hapa materials tuko na materials home, materials kali ambayo ya outside yenye wewe unaona hapa iko home. Tuseme ni production quality quality. Hapo sasa niko naomba wasanii, kama unapenda quality inabidi utie budget.
Lazima utie budget.
Budget ndio
Unapenda kumaanisha kusema ya kwamba challenge ambayo upo nayo, wasanii wanahitaji kitu kizuri lakini pesa hawana. Na wakati wanahitaji kitu kizuri wengine hawaweki pesa, lakini wanahitaji kile kitu na hawataki kugharamia.
Kugharamia.
Sasa labda niulize au tuulize, kwa kazi yako, kwa video moja unaitumikia kwenye pesa ngapi?
Okay, kwenye ngambo ya video unajua kwanza, unajua fasi yenye tupo. Unajua fasi yenye tupo iko tofauti na gisi nitaenda charge msanii wa nje JJC na hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani, nyumbani ndio natukomalisha, unajua. Sasa nyumbani tunakuwa naangalia okay, kazi mimi nitabook materials, nitakupatia yako ya hivi, nitakupatia kwa hivi, twende tutumike kazi na usanii. Lakini the way hapa nikitoka na hapa nyumbani nakuwa tofauti sana, kwa sababu hapo hadi natumaka price ambayo najua ule Fils price yake inakuwa hivi.
Inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Hapo msanii ndio asema, oh, namjua hii ndio price yake na.
Labda nikuulize Fisi, umesema ya kwamba hapa ni nyumbani na nyumbani ndipo palipo kukuza mpaka sasa hivi wewe upo kama hivi.
Ndio.
Nakubali sana, lakini unajua kwamba licha ya kwamba tukiweka unyumbani kazi inaweza ikaharibika.
Yep.
Sasa je, kama kwa mfano mimi ninahitaji video tuseme kama mfano wa Rakela, video aliyoitumika, nikisema nilete yale mawazo, je, kwa 50,000 au 20,000, je, unaweza ukanisaidia kwa kufanya hiyo kazi na iende vizuri?
Hapo sasa ndio tunarudia kwenye hiyo point ya budget. Hapo wewe ushaenda ona hiyo video, ushaleta idea yako, ushaona kwanza ina cost ngapi. Hauwezi usema sasa niko na pesa kidogo. Kwa sababu wewe ushaenda ona venye ulienda angalia biko vikubwa. Eske unaweza kuya hapa unasema wewe peke uliona mko ba modo ba 20. Wewe unaleta 50,000 kwa direct. Kweli ingekuwa wewe unaweza ona unaweza enda peleke hiyo 50,000 kwa direct.
Kama mimi mawazo yangu ninaweza nikapendelea kusema ya kwamba 10,000 unaichukua na 40,000 pia inaingia kwenye kazi kwa sababu ya kusaidia kazi isimame. Naona inaweza ikawa vizuri tu kwa sababu na wewe pia jina lako litatoka tena.
Okay. Okay, kwenye ngambo ya hivyo sio kusema seme siko na price. Niko na price ambayo ni hata upcoming artist iko na price yake, legend artist iko na price yake. Kwenye tuko nafikia ku next level iko na price yake. So kusema seme kwa sababu nasema unakuja nyumbani tunasapotiana, like unakuja tunaleta 50, bora 50,000 haina hata light, haina hata nini, haina hata modo.
Okay.
Sasa tutafanya huko kwenye ma price ziko, mimi nakupatia price yangu nakwambia okay, hii ndio price ya upcoming artist, unakubaliana nayo, gharamia location, ndio tunaingia location.
Okay. Kuna wasanii ambao wana majina kambini Dzaleka kama vile tunamjua VMP, kwa jina lingine anajiita Sange Boy au Sanvan Music. Tuna kijana mwingine anayejiita Kenzo Boy. Tuna kijana mwingine anayejiita najua ni vijana wengi wengi, mwingine anajiita Zuma Boy. Tuna mwingine anajiita yule anatumika sana nje, wanamuita King Johnson.
Johnson.
Au wote vijana, je, umeshawahi kutumika nao wa hapa kambini au namna gani, au bado unatumika na watu wa chini chini sana?
Yeah, nishatumika na wasanii mubatu benye nakwambia director ambaye ashatumika na wasanii wakubwa hapa hapa Dzaleka. Naweza jitia hata namba 1 au namba 2. Mtu ambaye ashatumika na artist, mimi najua kila artist hapa.
Asante sana.
Wawezi nitai artist, nitakwambia huyu artist kwenye location iko hivi iko hivi, kwa sababu nishatumika nao wote. Wao ile list yote unatia hapo, nishatumika nao.
Kwenye madirector kuna hali tofauti tofauti. Kuna wengine wanasema kwamba mimi siwezi nikaingia kwenye gospel maana wasanii wa gospel wanasumbua sana, na kuna wengine wanasema kwamba mimi siwezi kaingia kwenye profane au secular kwa sababu wale wasanii wa secular wanafanya nini? Wanasumbua sana. Je, wewe unajibezi kwenye upande gani? Uko kwenye secular au gospel?
Yeah, mie naweza kwambia nafanya kitu ambacho ni kiko visualize, kitu ambacho ni kinaonekana. Ukileta muziki ikuwe ya gospel, ikuwe ya si mimi na shoot. Ukileta kilio na shoot. Ukileta kitu yenye wewe unajua hiki Fisi anapenda gusi, mimi nafanya hiyo kazi.
Asante sana. Je, wasanii wa nje ya kambi ni wangapi ambao umeshawahi kutumika nao?
Yeah, nishatumika na baadhi wa wasanii wa nje ya kambi, wakina Sam Chris, JJC, Manchi, Spite, then niko na tena na project hapa kabisa. Tuseme hii mwaka ni mwaka wa project sana. Niko na project ambazo ziko hapa na big artist. Siwezi sema na bataya, lakini hapa siwezi penda nitaye, lakini hapa ni mwaka matokeo ya kazi tu. Unaona wewe uende tu kwenye YouTube, link tu inatua, unaona ni nani alishoot. Ndio.
Asante sana. Kuna gumzo ambayo inayozunguka mtaani kusema ya kwamba Fisi yeye anashuti tu, lakini kwa hali ya color grading kuna watu wanayemsaidia ku color grade. Je, ni kweli au ni uongo?
Yeah. Mi kwanza ni director ambaye ni nateseka sana. Unajua kwamba kitu nateseka mie, kitu ambacho ni kinanichukuaka time kwenye video naweza edit siku moja, hata siku moja, hata 30 minutes naweza maliza wakati video.
Pole sana.
Lakini kitu kinakuwa ni cost ni hiyo ngambo ya color grading. Unaona color grading ni kitu ambacho ni ndio video yenyewe. Ni kitu ambacho ni kinakuwa ni take time. Nazungukia kwa Tanzania. Ukienda mule, ukienda hapo kwenye group ya colorist Tanzania utakuta Fisi maswali ndio nauliza. Lakini Kim Tanzania wananijua, wana ule dogo anauliza swali sana. Kwa sababu napendaka kitu changu kikuwe perfect. Naweza edit, napiga picha, nasukuma kwenye group, nalomba comment. Tuseme nahakikishaka ikitoka na inatoka kabisa. Unaona hapo. So kusema okay, mtu asiwezi kuambia aseme director peke yake anafanya kazi. Ni uongo.
Si wote hapa tunashirikiana kazi. Unaona hapo, pigia mwenzako, wewe hapo niko na project yangu iko hivi. Unaona hapa naweza fanya hapa iko hivi. Si unaona hata kuku ma project ya ba big director, unaona kuku direct, okay, like Diamond kwenye ma project zake hapa za nyuma nyuma, hakuwa anapendaka Scan akose kwenye location, hata project sio ya Scan, lakini unamkuta tu director Scan iko kwenye project. Unajua kwa nini? Kwa hiyo kitu ambayo kenye ukikuwa mko mtimu mnafanya kitu kenye kiko kizuri, mtu yote anachanga mindset yake, unakuta something yenye iko perfect sana.
Kufuatana na kazi unayoifanya, je, hauoni kama italeta shida sana, kwa sababu madirekta wengine wataona ya kwamba umekuja umewachukulia jina na sijui niseme umeleta kitu tofauti? Je, hauoni hiyo itakuwa ni shida na unaweza kufikia kuumia au kupata shida fulani?
Hapana, okay, hiyo ni kitu ambacho ni kiko secret kusiba director. Unaona, iko sa secret ambayo yenye tunajua si wote nataka msaada kwangu na mimi wewe nataka msaada kwako. Unaona madirector wote hawa banashirikiana, hata project sio ya kwa sababu ni jina tunapush, uko director na mimi niko director Fisi, mwingine ni director fulani. Kwenye project au office nataka Fisi yako kwenye project. Na kwa project tunachanga mawazo, nafanya something yenye iko perfect, inaenda kujina. Nikipata na mimi project na yeye director anahitajika kwenye nini? Kwenye project yangu. Kuya tutumike tufanye something yenye iko perfect.
Ah, poa sana. Je, kwa kazi ya udirector umeshakuwa na miaka mingapi ndani?
Hivi naweza sema mwaka wa saba au wa sita hivi niko nafanya production.
Wa saba au wa sita. Kwenye kazi yako unaweza ukaambia nini wale wasanii wanaosumbua na wale wasanii wanaotumika vizuri? Je, unaweza ukawaambia nini kwa sasa hivi?
Yeah, kitu ambacho ninaweza ongea, msanii wote ni mkubwa. Msanii wote ni mkubwa. Unaweza kuta msanii alitumika miaka yote lakini anakuwa tu nyimbo moja, unakuta msanii anafanya anaye. Mtu wote abigi kufanya kupush. Bigi kupush. Okay, kitu ambacho ninakuwa naambia wa artist, but upcoming artist wanakuyaka kwangu wanasema Fisi tufanye project. Nawaambiaka akileta budget namwambiaka bora ujipange, take time. Take time ya kujipange, then ukitoa video bado ba upeta alifanya something yenye iko perfect. Na ndio maana naambia kwa kila artist yote ni benye bashakuwa asijione sasa kwa sababu nishakuya hapa nishinde kufanya ma research, nishinde kufanya nini. Tuseme kila siku kwenye production tunazaliwa kitu kia mpya, inabidi uanze update. Ukuwe msanii, ukuwe upcoming, kwa sababu unajua ule upcoming yenu akuya anaweza kuwa tu pale anapiga na wewe mwenyewe ulifanya hii miaka yote unajikuta huko bure. Na keep what? Keep pushing. Mtoto keep pushing, afanya research. Kitu ambacho kwanza cha kwanza ni research kwa vitu vyako vyenye uko unafanya.
Je, watu wa Fisi, labda tuwe na swali moja la kumalizia. Watu wa Fisi. Watu wa Fisi ni crew au ni unaita watu wakati unapokuwa na kazi tu?
Okay, watu wa Fisi ni watu ambao tunatumika nao. Ni watu ambao nimeona haba watu nikikuwa nabo close na mie bana support sana mchango kwenye Fisi.
Je, unawalipa?
Okay, hakuyakuwa kazi yenye ya bure. Unajua kazi yote, kwa sababu siwezi kuwa kuita hapa kwa utumike kwenye hakuna hela. Eske unaweza acha vitu vyako kwa utumike kwenye hakuna hela?
Naweza nikaacha kama napenda nipate notion.
Unaona, hiyo ni kitu ambaye kenye ni timu ambaye kitu kingine naweza ongea ni timu ambaye niko natumika nayo kwenye okay, kwa sababu ni kitu ambaye kenye kilikuwa ni cost sana, nijikute mimi peke na set light, nikute mimi peke niambia artist avale. Sasa ndio pale unakuta the way miaka kunaenda tu kuna update. Nikasema hapa inabidi nikuwe na wa light, nikuwe na wa makeup, nikuwe na wa nani stylish, nikuwe na nani assistant director, kwa sababu mimi naweza choka, kwa sababu nikiangalia shot na yeye kuna piga shot, unajikuta hiki kitu kinasaidia sana kwenye industry. Na kitu kile naweza kuibia si ukipima kutumika like a team, unapataka something yenye iko perfect.
Wow.
Really.
Unapenda kumaanisha kwamba hakuna kitu kinachoshinda kutumika kama timu.
Yep. Hiyo ni kweli.
Sasa je, kufuatana na mawazo ulio nayo ya kufika mbali, au watu wa Fisi au watu unaotumika nao wakikusumbua, mawazo yako yako namna gani?
Yep, unajua kwenye kazi yote mnakuwa changamoto. Kazi yote inakuwa changamoto, lakini kitu ya kwanza naweza shukuru tunakuwa na group yetu, tuko sala ya kifamily. Shida yako ni shida yangu. Tuseme sio kusema huyo watu wa Fisi ni wangu, hapana. Mule mtimu mko watu wenye ni watu wenye tena ni ma big brand. Kwa sababu watu wenye mimi nilisogeza ni big big brand. Kwa sababu nilikuwa najua kupitia big brand, tuseme si wote tunakuwa ni brand, tunatengeneza vitu gani. Ukiangalia mtu wote tu watu wa Fisi ni mtu ambaye yuko na jina yake, yuko na brand yake. Na ndio maana unajikuta kazi ikikutokea, ikikuwa ni kazi ya nani, ya assistant director, tunaenda pale tunamcover. Hapo tena mimi nisiende hapo sasa director, naenda tu na support na hiyo this guy ni part of what, part of family. Unaona something like that.
Unaweza ukataja watu wawili au watatu wanaotumika kwenye Fisi watu wa Fisi?
Hapo nikitaja wawili wengine watasema na wasaulika, unajua vile.
Taja wote basi.
Yeah, hapo kwenye assistant director tuko na Johnny K. Johnny K ndiye anasimamia kwenye assistant director. Kwenye graphic design tuko na BM Design. Unajua kwenye makeup artist tuko na Kwibegeo. Kwenye light setup tuko na Kafobi, mzee wa light, na kwenye stylish tuko na Overload na Jessica.
Fiskan, labda tuulize kwenye tunzo hii uliyoichukua, je, ndo tunzo yako ya kwanza au namna gani?
Yes ma'am. Yep, ndio tuzo ambayo ya kwanza ambayo nilipata. Ndio hii kazi yangu ambayo nilianza, hii ndio tuzo yangu ya kwanza ambayo nilipata.
Mnamo mwaka gani?
Nilipata hii mwaka 2020, 2025 hii hapo ndio nilipata hiyo tuzo kwa kazi yangu ambayo yenyewe nilikuwa nafanya.
Unaweza ukaambia nini madirekta waliochoka au ambao wameshavunjika miguu au ambao wameshakata tamaa ya kuendelea na kazi hii? Je, wewe kuna dawa gani au kuna uchawi gani au kuna kitu gani kilichokufanya mpaka usimame? Maana ni wengi, kuna wengine wanasema dogo yule ni mchawi nini, tunasikia mama yake naye mambo makali sana. Je, kuna nini au ni kitu gani kilichokufikisha mpaka hapa? Je, unaweza ukaambia nini hao watu madirekta waliovunjika moyo?
Yeah, kitu ya kwanza kwenye kazi yoyote ambayo ni mwanadamu anafanya, sio kupaka kutangulisha uchawi, kusema paka kuko uchawi. Kitu ya kwanza ni bidii. Wewe huwezi kuwa hauna bidii ya kufanya kitu, mimi niko na bidii napata, wewe unaweza sema ni uchawi. Hapana, kitu ya kwanza yenye batu wa mingi tunasahau, tunaanza tanguliza uchawi mbele, ulako auyui bingapi vyenye huyo mtu alipitie. Inabidi na wewe ubiface. Kufika hapa tuko hapa sio easy. Inabidi na wewe changamoto upate experience. Sasa kama unashinda kumanage hiyo changamoto, ndio maana unakataka tamaa. Unaona kitu sasa hivi. Sasa kitu ya kwanza yenye naweza ambia ba director wote, mtu wote yuko perfect. Unajua hiyo kipindi kulikuwa ba Yugo, kulikuwa ba Deba Mix, kulikuwa ba nani. Hapa sasa ina kipindi kisha kwa ba Fispo, ba Fiskani na bo. Na sisi tutapita. Ni moment inabidi kukua vingine tena. Sasa bene beko na kuya. Kitu kile ninawaambia kwanza basilale. Ndio kazi ya kwanza. Mimi nikwambia jinsi nalala, nalalaka mchana, usiku mimi silali. Nalala nashinda kwa kompyuta yangu na
Na wengine wanasema kwamba kwa yule asiyelala usiku ni mchawi. Je, hiyo kauli inakaaje hapa?
Okay, unajua mara nyingi kuna kwa mtu the way ashajikatia ratiba yake ya kutumika. Sasa mimi siwezi kuambia sasa naweza tumika mchana, mchana na kudanganya sana. Mimi kitu yangu kutumika ni usiku. Sasa kama watu wote kuko kimya fulani hivi, mimi hapo niko natumia, najikuta hata vitu fulani ideas na lakini na hii ni experience fulani niko nakupatia. Try kufanya kitu kyako kiko night. Utaona hadi na my idea itakuwa tofauti na mchana. Kwa sababu mchana huko unatumika unasikia mtu anagonga, mama anakuita, wenda hivi, lakini try something night. Unapata something yenye iko perfect sana.
Je, wakati ulipopanga kuingia kwenye kazi ya udirector, familia yako nikimaanisha mama yako na baba yako, je, waliridhia au walikusupport au walikubali wewe kuingia kwenye pichi?
Yeah, mtu wa kwanza kwenye naweza sema nashukuru sana kwanza ni mama yangu.
Lakini kuna wadirector wengine wanasema uongo kusema mama alinisupport na kumsupport.
Yeah, tuseme hiyo kitu ya kwanza naweza kuambia mtu wa kwanza alinisupport kwenye kazi yangu ni mama yangu. Na hivi ngana anisupport sana. Unaona? Kwa sababu nakumbuka kipindi kenye naenda niandikishe kwenye Vijana Afrika. Ilikuwa too late. Balikuwa shabeba wanafunzi bote. Too late. Ndio kitu cha kwanza ninaweza kuambia mamangu alinifanyia na mimi kumbe mama anakuwa anajali mtoto. Kipindi naenda kule kwa Pastor Desire, ashaenda nikafika kule wanasema shabeba wanafunzi ishakuwa too late. Nilifika home nishavimbia mamangu, navimbia badadangu, nikavimbia. Akaniuliza shida ni nini? Nishabavimbia tu najikuta tu kitu nikaanza kipindi nikabavimbia. Sasa akamuuliza huyo rafiki yangu nilikuwa naye pale nyumbani. Akamwambia sasa tunaenda kule, alienda apply lakini asema bashabe wanafunzi na hapa soon banaanza interview pa 15. Basi hiyo siku na ile pita nikaanza kwenda mjango, lakini siku narudia nyumbani namuona mamangu ashamleta ule secretary mwenyewe wa Vijana Afrika nyumbani, Hans bashikala naye nyumbani. Ah, mimi nikajiuliza, mbona huyu ndio secretary wa Vijana Afrika, mbona kuna mamangu hapa? Mamangu sasa tunataka ongea naye. Na mimi nikaenda maybe ni mtu alikuwa mtembelea, nikuongea pale nikakuwa ona Hans anapanda anapandisha kule juu anaenda print kwenye list, kwa sababu hiyo ndio ile siku mimi ndio siku na yale tafuta enda print list za kubandika za wanafunzi. Ndio kitu yenye mamangu alinisaidia sana, aliongea na huyo Hansi, tuseme sasa hadi nombre balikuwa wanabeba bantu 25, hiyo tu balibebaka bantu 26. Ndio kitu yenye mamangu alinisaidia sana kwenye hiyo kazi yangu.
Mpaka sasa unaweza ukamwambia mama yako nini?
Yeah, kitu ya kwanza naweza mwambia mamangu sana big up sana kwa kuni hata hapa niko hapa anakuwa anani support sana kwenye njia zote. Hata nikikosa material yeye pekee anajua mimi bora nisilale nisifanye, lakini kama mimi nishaona Kitu fulani hivi, napenda lens fulani hivi, ni hapo anakuambia sasa ushakuwa na ngapi, nakuongezea, ananiongezea. Ni mtu ambaye mwenye mbantu wenye wana support kazi yangu, ule namtia namba moja. Namba moja kabisa.
Asante sana. Mtazamaji wa Revolution Media, tulikuwa naye director mkubwa, director anayeendelea kujinyakulia jina ndani ya kambi na nje ya kambi, aitwaye Fils Khan. Kwa jina lingine maarufu ni Watu wa Fils, na yeye anakuambia kwamba usikate tamaa, licha ya kwamba mambo unaweza ukayaanza polepole, lakini hapo mwisho yatakuja kuwaka. Na amesema ya kwamba kwa wale madirekta wadogo wanaojichipukiza au wanaotokea, bado sana kumfikia yeye ni bado sana. Usikose kulike, kucomment kwenye channel yetu together.